Ujue.
Mm.
Unajua jinsi ilivyo ni kitu chochote, kuna uhalisia na kuna kuwaga na propaganda pia.
Mhm.
Propaganda ni vile watu wanavyoamini juu ya matokeo ya kitu fulani, labda kitu fulani kimetokea mara nyingi, lakini kila kitu kinapotokea kinakuwa na sababu zake.
Sawa.
Kwa hiyo watu huja na majibu kwa sababu rahisi. Mfano, mtu anaweza akaoa muda ambao mara nyingi kwanza, yaani unajua ni swala rahisi, ni kama mtu akwambie ni ngumu sana kuona rais anafariki chini ya miaka, yaani rais anafariki akiwa kijana.
Mm.
Wale unajua katika nchi kama ya kwetu kugombea tu rais unakuwa 45 and above.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo tayari anakuwa yuko tayari mtu mzima, yaani ni amevuka huko. Kwa hiyo ndio kama hivi, mara nyingi wanamuziki wengi wanapoamua kuoa wanaoa muda ambao wengi wao labda tayari kabla hata hajaoa anakuwa tayari amepunguza spidi za muziki na nini, anaona huu ni muda wangu wa kuoa. Kwa hiyo sasa mtu akijaji akianza kukupa listi ya fulani alioa, baada ya pale ikawaje, hazungumzi nyuma alioa wakati gani. Ni nadra sana kukuta mwanamuziki ameoa akiwa katika piki yake au ni hivyo, umeelewa? Na pia sisi sio wanamuziki wa kwanza kuoa.
Kweli.
Mm.
Zimetokea ndoa nyingi za mastaa, zingine labda watu wanaachana, inaendelea mambo mengine, lakini kuna ndoa ambazo zimefanikiwa kwenye mataifa ambayo wameendelea zaidi na wameanza muziki kabla yetu. Kwa hiyo mimi naamini zipo sababu ambazo unajua ukishaingia kwenye familia ukiwa na mtoto na mke, majukumu yanaongezeka, responsibilities za hapa na pale, na muda wako, mgawanyiko wa muda huwezi kuwa sawa na zamani. Kwa hiyo usipokuwa makini na hivyo vitu, speed inaweza kupungua.
Ndio.
Sema wakati niko chuo, watu wengi wananiambia nitashindwa chuo kwa sababu wanamuziki wengi huwa wanashindwa. Huwezi, yani ni ngumu kusoma at the same time unafanya muziki, na nilikuwa nafanya katika peak kubwa na
Mm.
Ndio.
ngoma kama Machafupozi, Ligi Ndogo, Raha, Mazoea, yote naiti niko chuoni unajua.
Ndio.
Ndio.
Unaona, Komela na kina Dayna Nyange, ngoma nyingi sana yani natoka Fiesta naingia, sorry, natoka kwenye tamasha la muziki lolote lile naingia kwenye darasani.
Ndio.
Sometimes wakati ule kuna club zinapiga hapa Dar, unakuta Jumapili una show labda, kuna club zingine zinafanya Masaki, zingine zinafanya Posta. Mimi nishafanya show Posta, alafu asubuhi na mtihani. Natoka kwenye show naunganisha na wanangu wa chuo. Lakini nilijua kwamba hivyo hivyo nilikuwa naambia bwana, lazima hadi marafiki zangu wa karibu wananiambia, chuo huwezi kumaliza miaka mitatu au malizi.
Ndio.
Lakini nilimaliza vizuri na matokeo yakawa mazuri. Kwa hiyo unajiandaa pia na hivi vitu. Of course mimi hata nilivyokuwa nasikiaga kwamba chuo ukiwa msanii ni rahisi kushindwa. Nilitafuta pia sababu. Kwa hiyo zile sababu nikajaribu kudeal nazo.
Nice.
Yeah.
Na bane, majibu mazuri ya. Kwa maana alikuwa na experience kabla hajafanya hivi vitu.
Sana sana.
Na vipi lakini unavyoona chemistry yako na Nandy baada sasa hivi tuna kama mwaka hivi.
Yeah. Yeah.
Unaonaje the way ambavyo mnavyoishi, heshima, ushanielewa eh? Kuna zile anasubiri ndoa tu akishaolewa.
Yeah.
Mhm.
Ushaelewa?
Ndio.
Ndo hapo ndo utajua makucha ya mwanamke. Mweke ndani.
Ehe. Mm.
Yeah.
Ah.
Vipi? Ni mke wa aina gani shemeji yetu?
Sisi yeah.
Maana tena sio mshikaji wangu, kashakuwa
Mm.
Yeah.
shemeji yangu sasa hivi.
Yeah. Mimi nashukuru Mungu nimepata mke mzuri.
Shemu kama shemu.
Napata mke ambaye nilikuwa natamani kumuoa. Yaani hata ikitokea sasa hivi labda maisha yakaanza upya, bado nitamchagua yeye kumuoa.
Da.
Hata ikatokea nikakutana naye sehemu nyingine sio hapa duniani, bado nitachagua yeye kumuoa
Ndio.
Da.
kwa sababu
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza. Sawa.
Tuendelee Nenga, tuendelee.
hakuna hata siku moja nimeona kitu kimoja labda nikajutia maamuzi niliyofanya kuoa. Zaidi huwa namshukuru Mungu. Yaani namuomba Mungu pia amuongoze. Unajua sisi wanadamu huwa tunabadilika, au shetani huwa anaingilia kati, amuongoze yeye, aniongoze mimi pia, na aiongoze familia kiujumla, kwa sababu tumeshaunganisha familia.
Ndio.
Kuna ndugu zangu, kuna ndugu zake, sote tunaweza kuchangia. Of course, sisi wenyewe wawili ndio tunaweza tukafanya ndoa yetu iendelee ama ikapata mushkil, lakini pia hata familia hizi na nini, unajua ya, kwa hiyo tumeshaunganisha. Kwa hiyo naomba Mungu atuongoze sisi sote, tushirikiane kuhakikisha tunaenda kutengeneza historia.
Verse yako mtoto kana nini nini, mtoto kakalia zumbi.
Yeah. Yeah.
Wow, unajua Msabato lile vesi maeneo yetu lile si ndio vesi pendwa la rap sasa hivi lile.
Noma. Ni hatari tupo eh?
Yeah,
Mtumbadi kabisa.
na nashukuru sana Mungu kwa sababu ile verse unajua kama imeleta ujeuri, yani kama imetaka kumwambia Whozu. Whozu alikuwa haitaki ile verse kiukweli. Whozu mwanangu sana. Kwa hiyo tulipofanya wimbo, nilipoweka ile verse akasema bwana, ile verse ina maneno mengi, itakuwa ngumu watu kushika na kucheza challenge, na hii ni piano, unaona.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nataka sana kufanya piano na Whozu kwa sababu najua ni sehemu ambayo yeye yuko anaijua zaidi, kama ambavyo nifaa pia na Marioo kwenye Maokoto. Nilichagua watu ambao unaona hawa ni sehemu yao, kwa hiyo wanikaribishe, wanionyeshe zinafanyikaje. Kwa hiyo of course hata mimi nilikuwa namsikiza yeye hivyo, naambia hivi si kwenye piano wana hesabu zao za kipiano na nini, inaweza isifanye vizuri na nini, lakini watu wengi walikuwa wanaisikiliza akina Marioo nani alipiga simu, verse yako kali, verse yako kali. Kwa hiyo lakini Whozu alikuwa na msimamo wake, ikatolewa ile verse. Ilitolewaga. Kwa hiyo ilipotolewa ile verse, akaniambia nifanye kitu ambacho yani niimbe yeye anavyotaka niimbe.
Akakupeleka kwenye njia zake.
Akanipa njia zake zile, nikaimba, ambayo ndo ile tatizo mwongo mwongo kimona kasoye iko mwisho kule.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nikaimba vile part ndogo tu na nini, lakini bado yeye alikuwa anaaminia ile kwa sababu ya challenge, anaamini ndio itakuwa rahisi watu kukariri na challenge. Siku nadhani ya kumix wimbo, yeye sijui mimi alinipigia tu simu akaniambia bana, da mimi nahisi kama ile verse ile tuipate. Kama sasa mimi ile verse nishaifanyia kazi nyingine na watu wengine. Kweli ile verse kwa sababu ilipendwa sana studio, Estukizi akanigongea beat nyingine ambayo ina ya ile verse, na yenyewe ngoma ni kali sana.
Ndio.
Kwa hiyo Whozu akanidhulumu, akafanya fitna zake, akaitoa verse kule, ikarudi katika nyimbo ile ambayo ndio ilipoanzia of course. Na nashukuru Mungu imekuwa kitu kizuri. Sio project ya kwanza nafanya na Whozu, lakini zote ambazo tumefanya zimepata mapokeo mazuri. Kwa hiyo mnapokuwa wasanii wawili ambao tunafahamiana, mimi Whozu toka anaanza na namuona, mimi nilitangulia kabla yake, lakini ameniprove vitu vingi, amefanya vitu vingi ambavyo yani kwa muda mchache ambao yupo kwenye game amefanya vitu ambavyo mimi navipenda na I'm proud of him. Kwa hiyo tunapokuja tunafanya kitu cha pamoja afu kinakuwa kitu, pia naona ni kitu kikubwa sana na inanipa moyo kwa sababu namna ambavyo pia tunafanya kazi. Kuna kazi zangu mwenyewe Whozu anakuepogi, kuna kazi zake mimi nakuepogi, bila kushirikiana kwenye as in collab, lakini tunashirikiana kwenye mawazo, nini, kazi gani itoke. Kwa hiyo ni sehemu ya familia. Kwa hiyo unapofanya kazi na mtu ambao ni sehemu ya familia yako, unapata kitu kizuri na watu wanapokea, unaona kabisa ni kitu kizuri kwa sababu tuna uwezo wa kuendelea kufanya hizi kazi nyingi. Yeah.
Unavyomzungumzia Whozu, hata muda si mrefu hapa tulikuwa tunamjadili kuhusiana na uwezo wake wa kimuziki, na unakuja kulithibitisha hili kwa sababu ni nadhani kama ni saa ya kwanza ya show yetu ndo tulikuwa tunazungumzia uwezo wa kimuziki, jinsi anavyoweza kutengeneza njia, na wewe kwa kusema kwamba ile verse alikupa hizo njia, unaweka uthibitisho kwa kile kitu ambacho tulikuwa tunakizungumza hapa kwamba Whozu ana uwezo mkubwa wa kimuziki, ndio kitu ambacho ninachokuja kukiona hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini mimi ninalo jambo langu moja.
Yeah.
Historia ya maisha yako ya muziki hauwezi kuacha kumzungumzia Zilla.
Yeah.
Tuna mengi ambayo tumepitia katika maisha, kuna hili, kuna lile, lakini una kitu chochote ambacho huenda ungezungumza na Godzilla yeye moja kwa moja kabla ya umauti huu haujamfika kuhusiana na historia yako ya maisha ya muziki?
Yeah. Kwa bahati nzuri mpaka inatokea ambapo imetokea Mungu kumpenda zaidi, tulikuwa tunazungumza. Kwa hiyo mengi ambayo nilikuwa natamani kumwambia nilikuwa namwambia, kwa sababu tulikuwa tunapata huo muda kuongea kwa simu, kwa kukutana pia. Nadhani mara mwisho ile kukutana ana kwa ana ilikuwa alinialika nyumbani kwake Salasala, tukachoma nyama pale, ilikuwa moment nzuri. Akanitambulisha kwa marafiki zake wa kule na vitu zake, na tukaenda tena mara nyingine nadhani, na tulikuwa na kazi ambayo tumefanya. Kwa bahati mbaya hiyo tu ndio inaniumiza, ni kazi ambayo haikutoka, na haikutoka sio kwa sababu zake yeye.
Yeah.
Na mimi wakati ule nilikuwa kuna kazi nimetoa nadhani, ama kuna kitu kilikuwa, kwa hiyo nikamhold kwamba tumalizane na hili tuitoe kwa ukubwa, kwa sababu watu tuliitangaza kazi kwamba tutafanya kitu cha pamoja, kwa watu wengi walipenda na watu walikuwa wanatamani kutusikia tukifanya kazi pamoja.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nilikuwa naitengenezea strategy nzuri na kubwa, na of course kwa yeye alikuwa mdogo wangu, wewe unavyoona wewe fanya tufanye hivyo, umeelewa? Kwa sababu production ilikuwa kwake yeye mwenyewe, yeye ndo aliproduce beat, tukatengeneza njia pale, tukafanya muziki kwenye studio yake nyumbani kwao Salasala. Kwa hiyo zilikuwa moment nzuri ambazo tulipaswa kushare na watu wengine, kwa sababu picha yetu tu ya pamoja ambayo tulipiga ilipata nini, tweet za kusema kwamba wimbo unatoka.
Mhm.
Ile of course mimi sometimes inaniumiza kwa sababu mimi nilimwambia bwana, unajua
Sauti kama inarudi kichwani.
Mhm. Mhm.
unajua mimi ndo mara ya mwisho tena nilikuwa kwenye show sio wapi, nikakuta missed call zake nyingi sana.
Mhm.
Show ya Alikiba alikuwa anazindua kitu maeneo ya Masaki, nadhani ilikuwa albamu yake au sio albamu, alikuwa anafanya miaka 10 sio miaka mingapi ya kwake.
Mhm.
Yaani kuna adhimisho fulani alikuwa anafanya.
Mhm.
Kwa hiyo wakati niko katika ile show naingia, ndio yeye alikuwa amenipigia sana. Nilipotoka nikampigia, bana kwaje bro nini, tukaongea, bwana vipi dude letu unaonaje nini? Nikamhold, nikamwambia bwana hii inabidi nimlete Touch, tuongeze vitu na nini, kwa sababu production ilikuwa ya Zila mwenyewe ameanza, kwa hiyo tuongeze vitu viwe kisasa zaidi. Yaani nilikuwa nataka tu kuifanya project iwe very, tuipolish nini iwe nzuri zaidi ikienda sokoni nini.
Mhm.
Kwa hiyo katika kupanga hiyo, na Mungu naye ana mipango yake, na ilikuwa ghafla sana kwa sababu hata siku kadhaa kabla ya inatokea taarifa hiyo alisema nadhani siku moja au siku mbili kabla alisema tu kama anaumwa.
Mhm.
Tuko kwenye group moja mimi yeye na washikaji wengine ambao tulisoma CBE.
Yeah.
Kwa hiyo alisema kwenye group anaumwa na washikaji wengine akasema anaumwa. Mimi niko Moshi au Arusha, nikasema nikija Dar nitamuona. Unajua tunachukuliaga hivyo tu kwamba bwana nitaenda kumuona mwana nini.
Yeah, kabisa. Mwanangu labda homa tu.
Mm.
Kwa sababu hivyo, lakini haikuwa. Unaona? Kwa hiyo hiyo ndo ambalo nalionaga kama da, labda tungetoa ile kazi ingekuwa moja kati ya moment bora kwangu na kwake.
Huwa nakuona sana na mwanae. Kuna time watu wananiambia awa Bill Nas anasaidia kumsomesha mtoto wa Godzilla. Sasa zinakuwa ni story.
Yeah.
Sikuwahi kuzithibitisha. Sasa sijui kuna nini kinaendelea kati yako wewe na familia ya marehemu Zilla.
Mimi nachodumisha ni mahusiano tu na mtoto, na mtoto anaishi na mama yake na simsomeshi mimi. Umeona? Nimekuwa nikiulizwa sana kuhusiana na hilo, simsomeshi mimi, na nachodumisha ni mahusiano ya, of course dogo atakuwa atajua babangu alikuwa msanii, umeona? Sasa wasanii labda naona kwenye TV tu au nini, babake afanya kazi nzuri na amekuwa na marafiki ambao ndo sisi. Kwa hiyo ni kuonesha ule upendo, asikae kama alikuwa mtoto wa msanii alafu basi.
Mm.
Aone kitu ambacho kimetengenezwa na baba yake ya wako.
Maanko anakuja yani.
Kuna producers wamefanya kazi na mzee wake, kuna wasanii tumefanya kazi.
Mm.
Mimi baba yake sio tu muziki, tumesoma pia chuo kimoja, tulikuwa na ushikaji huo. Kwa hiyo ile awe na kitu cha kunini of course, lakini kwa sababu pia sijawahi kuambiwa kwamba kuna changamoto zozote za kuhusiana kimasomo nini. Of course naona mama yake pia ni mpambanaji na anajitahidi kumhudumia mwanae, mtoto yuko poa kabisa, fresh, na vitu vingine hivyo nadhani vya kifamilia yao zaidi.
Mm.
Lakini mimi part yangu nina deal na vile ambavyo, kwa sababu sijawahi kuambiwa kuhusiana na changamoto za namna hiyo.
Mm.
Wao wenyewe pia tunaishi kifamilia, hususan na hivyo na mama wa mtoto na mtoto.
Mm.
Hivi piano sasa hivi imechukua sana wave ya nani ya game yetu, lakini mimi kuna namna napenda kwa sababu nawaona kina Bill Nas wale ambao unajua kuna namna, kuna midundo yao fulani hivi wanakaa kwenye midundo wanapita.
Mm. Mhm.
Tunarahisishiwa kujua uwezo wa mtu mmoja mmoja. Pia ama mabadiliko ujue pia yana faida.
Ndio. Ni kweli.
Yanasaidia kujua uwezo wa mtu mmoja mmoja kwamba huyu likitokea vumbi atasubiri au na yeye tutamuona kati ana dance.
Mm. Ehe.
Lakini wewe sasa ndani yako unapofanya kazi kama Maokoto, ndani yako huwa unafikiria nini ukimfikiria shabiki yako, ukijifikiria wewe, lakini pia ukitazama biashara na demand ya soko?
Kwanza wakati mwingine mabadiliko huja na faida na hasara zake. Kila kitu kinakuja na faida na hasara zake. Lakini mabadiliko wakati mwingine huwezi kuyazuia. Ilipokuja mifumo kwa mfano ya digital, vitu kama magazeti na vitu vingine viliona tukiadapt labda hii mifumo vyombo vyetu vinaweza kwenda kufa.
Ndio.
Lakini sasa hivi tumekuja kuona watu wana adapt. Yaani hakuna namna, ukibishana na soko basi utakuwa nje ya soko.
Ndio.
Linakutupa.
Kwa hiyo dunia inaenda kwa kasi sana. Kama ambavyo zamani kulikuwa na VHS, zikaja VCD, DVDs, imetoka tuko kwenye flash na nini.
Mm. Mm.
Yaani huwezi kukomaa kusema mimi nitatumia CD tu, hivi vitu vyenu vya kisasa mimi sivitaki.
Tatumia floppy.
Umeona?
Nakuelewa.
Zinakuja mpaka Kompyuta ambazo hazina hata huo mlango wa simu. Umeelewa? Kwa hiyo ndivyo hata mifumo, yani mifumo ya mabadiliko ipo.
Mm.
Vitu vya sasa hivi rahisi sana. Dunia ina kasi yake. Kwa hiyo uweze uendane nayo au ikuache. Kwa hiyo same as kwenye muziki. Sio lazima kila mtu afanye piano. Lakini mimi target yangu ilikuwa, mimi pia ni binadamu, natoka naenda sehemu za starehe au after show, umemaliza show yako, unaangalia baada ya pale DJs wanapiga playlist gani.
Mhm.
Unakuta most of the time hususan sehemu za starehe na nini, piano zina take over sana. Kwa hiyo kwenye segment ya piano sijisikii.
Mm.
Mtu aliweza kupigwa tagi ubavu pale, umeona?
Haiwezekani kwa sababu linahamisha vibe bwana.
Yeah, pool inapambana litalia au utaonaje, lakini alilii muda huo. Yeah, ni ngoma kubwa zinafanya vizuri lakini zinalia muda wake. Kwa hiyo ngoja jaribu kama naweza kuingia. Nikishindwa pia nitajaribu kitu kingine. Kwa sababu wapo watu hawafanyi pia piano, wanapiga aina zingine za muziki lakini wanasikika pia sehemu hizo.
Mm.
Kwa hiyo ni katika kujaribu, haukatazwi kujaribu. Unaweza ukajaribu ikakataa, ukajaribu ikakubali, ukapata zile faida zake. Kwa mimi nimejiruhusu, sijataka kujifungia kwenye box kwamba nimeruhusu mawazo, akili yangu, na nataka ni adapt pia kwa mashabiki zangu wawe aware kwamba Bill Nass anaweza kujaribu.
Mhm.
Nilijaribu singeli, unajua nilifanya na Meja Kunta na ilienda vizuri kwa sababu nilipata numbers nyingi na nilipata pia mashabiki wa aina hizo.
Yeah.
Watu wengi waliona kama kitu gani nafanya, lakini taratibu taratibu baadaye watu watazoea kwamba huyu jamaa anajaribu vitu vingi. Umeona? Nikijichagulia upande mmoja, baadaye upande usipokuwa unawezekanika inaweza ikanipa shida.
Mm.
Though kuna athari zake, kama kuna muda mwingine wewe bana, unajua hizo. Lakini je, hizi athari au haya maneno mimi nayahitaji? Kwa sababu pia lazima niangalie kitu gani ambacho at the end of the day mimi nakihitaji.
Mm.
Unaona, kwa hiyo vitu ambavyo vingi navihitaji, naona mfumo unaenda nao unaweza kunipatia.
Kuna muda huwa nahisi kama unailinda sana brand yako. Kwa nini nasema hivyo? Nandy aliwahi kupitia kama niseme sintofahamu na mmoja kati ya watangazaji wa kipindi wa kituo fulani hivi cha radio, alizungumza kwamba mimi sasa hivi nikimwona Nandy mimi naona Nandy hayupo, demand ya soko haimtaki na nini.
Mhm.
Lakini alionekana Nandy ka rise sauti yake, ila Bill Nass akakam. Nikaona mimi nikasema siwezi. Yaani nili kuvaa nikahisi sitoweza kwa familia, kwa mke wangu mie.
Ndio.
Ningesema kitu tena, ningesema kitu katika hali fulani hivi nzito kidogo kwa muhusika kabisa.
Lingekushinda. Mm.
Nina hiyo familia yangu huwa sipendi kidogo iguswe.
Mm.
Unawezaje kuhandle ile au unafanyaje?
Mke wako anafanya kazi?
Mke wangu? Yeah, of course, yeah. Lakini sio katika njia zetu hizi.
Yaani labda ameajiriwa sehemu au nini. Ikitokea labda na mgogoro labda na wafanyakazi wenzie ofisini au kitu kinachohusisha ofisini kwake, unaweza ukaamka tu moja kwa moja ukapaza sauti yako.
Hapana, hilo siwezi.
Mm.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu sasa hilo lipo katika njia nyingine, ni ofisini.
Sasa na mimi Nandy muziki ni ofisi yake.
Sijaliona.
Mm.
Umeelewa? Ameanza muziki kabla ya kuwa na mimi, na mimi nilianza muziki kabla ya kuwa na yeye.
Mhm.
Kwa hiyo ni sehemu ya ofisi yake. Kwa hiyo mimi part ambayo na play ni kumshauri kama mume kutokana na hili na lile, na of course navaa viatu vyake na nayaona machungu yake, kwa sababu career yake pia ni kitu ambacho nakihitaji na kina mchango pia katika ujenzi wa familia yetu sote wawili.
Yeah.
Lakini ile ni sehemu ya ofisi yake. Kwa hiyo ana brand yake ambayo ameijenga na kuikuza, na ana vitu ambavyo pia ana vision na kuvitamani kuvifikia toka alivyoanza na ramani ya nyumba yake ambayo anaijenga kwenye mziki wake.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo kwa namna anavyoijenga nyumba yake, anapoona labda kuna namna vitu vinatokea, mi naweza kusimama kushauri. Umeona? Mtu anajenga labda site yake, ana mafundi ambao yeye walikubaliana, bwana hapa utapandisha tofali ngapi hivi na hivi. Kwa hiyo unapotokea labda anakimbizana na wale mafundi, sasa kitu mimi kuingia kukimbia, natakiwa niulize pia na upande wa fundi, bwana inakuwaje, iko hivi na hivi. Kuna njia nyingi za kusolve haya mambo. Sio kwamba nilikaa kimya kwamba labda niliplay part yangu kama mume kwa kuona namna gani tunaweza kutatua changamoto kama hizi kifamilia kabla ya kufanya ambavyo watu wengine walitamani labda kuona anafanya, kwa sababu mimi naichukulia kama ni ofisi yake. Kwa hiyo inapotokea mgogoro wa kiofisi au issue ambazo sana maslahi binafsi ya yeye na nini yake, naangalia upande gani naweza kuchangia au kusaidia, aidha kimawazo au kinini, kabla ya kuingia miguu miwili katika hiyo.
Ebane, tunakwenda kulisikiliza Maokoto la Bill Nas na inaikamilisha pia siku yetu nzuri kabisa hii, na tuwashukuru ndugu zetu wa Mitikisiko na mambo ya Pwani. Kuna dakika kama 5 hivi wametuachia.
Wametufanyia hisani.
Wametufanyia ihsani ili mzungu aongee pia asikike.
Da, wabarikiwe sana, wabarikiwe sana. Yeah.
Apate hata dakika 20 fulani hivi zinoge.
Ndio. Ehe.
Chuma hiyo hapo, kama hujakumbana nayo kumbana nayo hapo, lakini uko club huko.
Yeah.
Ehe.
Aha, balaa.
Mama, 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 hapa amechafufu baba.
Pamechafufu.
Bwana, asanteni pia kwa support, mmekuwa mkisupport sana.
Do.
Yeah.
Huyu ndugu yangu kabisa.
Msabato.
Aha.
Sio kwa sababu amsema anapiga kwa sababu ndugu yake, anapiga kwa sababu ngoma kali, lakini
Ndio.
Ndio.
hapa Times pia ni nyumbani, JR ndugu yangu Bandago.
Kabisa, kabisa.
Kwa hiyo tuendelee kusapotiana. Asanteni kwa kuwa hapa. I'm sorry pia nilichelewa kidogo.
Yeah.
Yeah, hizi vipindi vya mapema hivi.
Ndo.
Tualiamsha.